Woza kama kawa kama dawa, ni siku nyingine tena Rick Empire nikiwa nakuletea kipindi hapa cha Interview Day. Ni kipindi ambacho kinarushwa katika akaunti zetu za YouTube. Ukiingia ukisearch pale Rick Empire TV unaweza ukakipata kipindi hiki hapa, lakini bila kusahau Pro Digital Pix Production unaweza ukakipata pia. Ama nini? Leo tuko sehemu fulani hivi maeneo ya UDOM. Kuna vitu vile vitatu ambavyo tutaenda kupata story, lakini kabla ya yote mimi nataka nikushtue kwanza na hii hapa. Unaweza kujua kwamba usafiri wa baiskeli watu wengi wameweza sana kuutumia na unarahisisha maisha ya wengi, haswa kwa wale wananchi wa hali ya chini, lakini hata wale maisha ya kati nini, wote wanapenda kutumia. Ni moja ya mazoezi, lakini pia inafanya mambo yote yanaenda sawa. Lakini unajua mtu wa kwanza kutengeneza baiskeli ilikuwaje, ama sio bwana? Na kushtua katika hii hapa short history, au sio? Mwaka 1868 mwana anaitwa Maxon San. Huyu hapa aliweza kugundua baiskeli, lakini baiskeli aliyokuwa ameweza kuigundua kwa kipindi hicho ilikuwa ni baiskeli ambayo haina mnyororo. Yani ni kwamba matairi yanagusana, alafu wewe unatumia manpower, yani ile ukinyonga nini mzigo unakwenda mbele. Lakini mpaka kufikia mwaka 1900, mwaka 1800, I mean mwaka 1872 hivi wakatokea washikaji wawili, mmoja anaitwa Pierre Marcus lakini mwingine alikuwa anaitwa Pierre Rament. Waliweza kudesign baiskeli ambayo ina mnyororo nini, afu mambo yakawa poa sana, au sio bwana? Hiyo hapo nimeenda kukushtua sana katika interview day. Unataka kujua leo tuko na nani bwana? Hey, leo tutakuwa na mgombea, lakini nikisema mgombea kama nitakuwa nazingua hivi. Bwana, utaenda kumjua leo tuko na nani, lakini stay tuned. Wadhamini wa kipindi hiki hapa wanaitwa Photo Chamber, wanafanya mambo yote ya photography, wanakuwekea wewe story zako fresh, lakini pia usisahau kuhusiana na masuala ya canvas wanakufanyia graphics design, wote wanafanya. Wanapatikana Raymond Nchimbi Complex, ni ndani ya jiji la Dodoma, ama sio bwana? Kama kawa kama dawa. Tukirudi unaweza ukajua leo tuko na nani na anafanya nini. Check it out. Yeah, asante sana kwa wewe mdau wangu ambao unaendelea kufuatilia vipindi vya hapa vya Interview Day. Kumbuka ni msimu mwingine wa 4 sasa. Tunaendelea kulikimbiza ili hapa jamvi, au sio bwana? Leo tumedondoka kipande cha UDOM. Tuko na mwamba hapa. Nilikwambia leo nitakuwa na mtu ambaye anaitwa Shakir. Lakini kwa mengine mengi ataenda kufunguka yeye mwenyewe ni nani zaidi na anafanya nini sana kipande hiki hapa, au sio bwana? Presenter yako ni Rick Empire ambaye nakuletea kipindi hiki hapa cha Interview Day. Tunapatikana Rick Empire Online TV. Ukidondoka YouTube una search mpango mzima unakuwa unaupata, lakini bila kuwasahau Pro Digital Pix Production wanakuwa wanakufanikishia mambo haya hapa, na wadhamini kuwasahau itakuwa ni vibaya sana, au sio bwana? Ni Photo Chamber, hawa ndo wanakusababishia mambo yote ya photography, graphics design, lakini pia ukitaka mambo ya canvas kupendezesha nyumba yako, washikaji wanakufanyia kwa bei poa sana. Unaweza ukawacheki, wanapatikana Raymond Nchimbi Complex, ni ndani ya jiji la Dodoma na sio mji tena kama ilivyokuwa zamani, au sio bwana? Tunapiga story mbili tatu na mwana hapa, afu utaenda kujua yeye ni nani. Bwana, mambo vipi?
Fresh issue vipi kama kawa.
Sana, issue ni aje? Bwana, mdondoka mbele ya screen afu waambie watu Shakir ni nani, au pia majina ya kiserikali haswa unaitwa nani?
Kwa majina ya kiserikali naitwa Yusuf Said Mohamed. Ya kwa majina ya kazi au majina maarufu zaidi naitwa Shakil au Yuzo. Sana sana naitwa Shakil, that's my model name.
Okay.
Yeah, so issue yangu kubwa ni kwamba ni mshiriki wa Mr. UDOM. Yeah, na pia ni model. Niko agency moja inaitwa Black Fox Model. Hiyo ni agency ambayo ni international, lakini tawi yake kubwa iko Tanzania. So hiyo ni kubwa naweza nikasema.
Bwana, umeshaweza kusikia mengi sana kutoka kwa Bwana Shakir. Kashakwambia yeye ni nani, anakuja kugombea mambo ya Mr. Bwana, mimi nataka kujua machache sana juu ya hiki hapa kitu. Tunaona tasnia hii hapa inakuwa kwa kasi sana na models wanakuwa wanaongezeka, kila models anakuja na vigezo vyake. Inakuwaje kwako? Ilikuwaje kwako wakati unaanza hii kitu?
Yeah, ni kwanza wakati naanza mimi nilikuwa napiga picha. Yeah, I used to do photos. Nilikuwa napiga picha kwa maphotographers tofauti tofauti. Nilikuwa napenda modeling nifanye na vitu kama hivyo, lakini nilikuwa sina direction. So nilikuwa napiga picha tu na post mitandaoni, then nasema I'm a model. Kwenye bio yangu naandika I'm a model.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanapenda kazi zangu, wananiambia, "Dogo, unapiga picha nzuri, lakini kwa nini uko mwenyewe unajiita model, ushafanya kazi hata moja?" Naambia hapana. Sasa kwa nini we model how? Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wananifuata DM, siwafahamu wengine, hata hatujuani. Yeah, wengine tumejuana tu online, kama kuna jamaa moja anaitwa Geoffrey alinifuataga nakumbuka DM, ni designer wa suti, akanifuata akaniambia, "Dogo, unafanya picha nzuri, unafanya vitu vizuri, tafuta agency kusimamie." Models ambao wanasimama wenyewe kama wenyewe hawatokagi mara nyingi, inakuwaga ni issue. So mimi kama mimi nikaanza kutafuta agency, nakumbuka nikafanya application, nikatuma nafikiri O Plus agency ya Kalisa, nikatuma na pia huko wanaita Black Fox. Nashukuru Black Fox wakaniangalia, wakaniambia nitume picha zangu, nakumbuka nikawatumia, wakaniita, wakani email, wakaniambia njoo da, walikuwa na meeting. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa pili nafikiri. Tukaenda kwenye meeting, kweli kuniona tu ila wakanikubali na nini, then wakanipa, it's like niite sijui kama sio mkataba by the way, ni kama ile nini, ni form ile yap.
Au tuseme yani pre-contact.
Yap, nikaanza ile nikaijaza na nini, wakaniambia okay, it's fine. Kuna category zao, aina za model ambao modeling ambao unataka kuifanya, sijui groomelo model sijui na nini. Nikajaza kila kitu. Baada ya pale nikawa sasa official model wa Black Fox. So baada ya pale zikatoka kazi, nikafanya kazi mbili tatu, nimefanya kazi na RM Tula na mwandaji mkubwa nafikiri wa masuala ya fashion show. Yep, nikafanya kazi nyingine nafikiri na watu wa nini nafikiri, lakini bado haijatoka. Kuna jamaa fulani wanajiita Bliss Times, wenyewe wanajihusisha na masuala ya uhamasishaji na nini na nini. So nafikiri hiyo kazi itakuja itatoka. So hivyo nafikiri issue nyingine ilokuja ni hii ya kushiriki Mr. Nikasema kwa sababu nishatengeneza hiyo njia, ni bora nifanye na ile pia, kwa sababu itanitengenezea portfolio nzuri.
Bwana mwana akaweza kufunguka mengi sana, lakini kwa mengine unaweza ukawa unajifunza mawili matatu, lakini tunaamini siku zote kama wanavyosema katika msemo bwana, mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Huo ni msemo ambao upo na una kick sana, kesho na kesho kutwa bado unaendelea kuwepo. Lakini mimi nataka kujua wewe, nani alikuinspire kufanya hii kitu?
Yeah, aloni inspire mtu wa kwanza kabisa ni mamangu mzazi. Mamangu mi yani use, I mean mamangu ni tailor, ni fundi cherehani to be honest. Mwanzoni alikuwa anashona local, lakini sasa hivi kidogo ana mashine na nini. Kwa hiyo nilikuwa naona kipindi niko mdogo anawashonea mamisi, alikuwa anachukua hizo tenda anawashonea mamisi. Napenda masuala ya mamisi, masuala ya fashion na nini. Bi mkubwa wenyewe yuko hivyo, mtu fulani style, yani stylish fulani anaweza ka design hivi hivi. Mimi mwenyewe nilikuwaga nikitaka kutoka out like hata sikukuu na nini, yani na design hiyo nguo za vitenge na nini, na nikitoka watu like wow, unajua ile. Kwa hiyo nikawa naishi kwenye hiyo, kwa nini nisiwe hivi? Nikaona okay, watu waniambia unajua una mwili mzuri, unaweza ukamod vitu hivyo. Kwa hiyo mamangu aliniinspire, na kuna watu wengine ambao nikawa nawaangalia wananiinspire, mtu kama Kalisa. Kuna mtu mwingine anaitwa Dax Cruz, jamaa yuko South Africa, ni Mtanzania ambaye anafanya kazi international model. Yeah. Tom Guka ni watu ambao wananiinspire sana.
Oi, mi nimeipenda hii hapa kwamba hata wazazi pia wakiendelea kutupa support katika vitu ambavyo tunavifanya, daima tunafika mbele, kwa sababu blessing nyingi zinatokana na wao, au sio bwana? Lakini mi nina maswali ya kizushi ndugu yangu. Tunaona kwamba modeling wengi ambao sasa hivi pengine labda wamekuwa wakubwa na wanafanya vitu vingine vizuri zaidi, wanaonekana kwamba baada ya sometimes wanakuwa wanapotea kwenye game na haieleweki wanakuwa wanakwenda wapi. Hii hapa ni kutokana kwamba ukishakuwa mkubwa unajisahau, au ukishakuwa umeshaona umefika stage fulani unakuwa unaona it's easy, ngoja tuachie wengine, au inakaaje?
Yeah, mimi kwa mimi ninavyoona, unajua kila kitu unachokifanya chenye ni passion. Passion unajua ni hali ya kufanya kitu fulani. Kama ushatengeneza kama modeling ndo maisha yako ya kila siku, trust me, utafanya. Na ukiona kama mtu anaenda then ana give up, hiyo ilikuwa tu yani anaifanya like kama sio passion, inafanya tu kitu fulani labda cha mpito, yeah, kama show off afanye ipite.
Kama show.
Mimi naamini watu wenye passion hawaachagi, kwa sababu ni maisha ya kila siku. Unajua modeling ninavyokuambia ni maisha, kwa maana kuanzia the way unavyoamka asubuhi, natakiwa ninywe labda empty stomach, ninywe maji, Modeling yani it's a lifestyle, jinsi ya kukeep ngozi yako vizuri, ku work out, yani the whole hiyo content inahusisha masuala ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi sidhani kama kweli unaweza ukikawa ni passion yako haswa afu ukaiacha, inakuwa sio passion kwao. Yeah, ni passion. Kwa hiyo kama una passion na mimi unafanya tu. Sidhani kama eti ni wamekuwa wakubwa wabweteke. No, hapana. Yeah, siamini kwenye hilo.
By the way, kitu kingine ni kitu gani ambacho ulikiface ukaona da bwana hichi hapa ni kigumu sana, na kikakuletea ugumu fulani wa kuendelea kufanya hiki hapa kitu, lakini pengine kwa namna moja ama nyingine kuna mtu mwingine akakupa hope au ukapata solution ya kuifanya. Hapa hivi nikisemea hivi namaanisha changamoto ambazo wewe unaziface off katika hii hapa issue mpaka umefika hapa hivi. Ni kitu gani ambacho kwako kinakuwa ni hard yani kukivuka kwanza?
Changamoto nakumbuka nilipataga kazi moja, ilikuwa Christmas ya kwenye agency yangu inaitwa Black Fox hiyo nilowatajia. Hiyo kazi ilikuwa ni tunaita ushering, lakini sio kama ushering. Ilikuwa inafanyika kitu fulani kipya, yani tulitolewa chest out, unajua I'm a muscle guy, unajua. Kwa so tulivuliwa nini nguo, I mean juu chest out, tukapaka vitu fulani kama tattoos na grow. Ilikuwa inaitwa Supernova event. So kwenye hiyo event tulikuwa tunajumuika, yani like kama watu fulani tuna partner nini, lakini si watu fulani tuko tofauti kama mamodels. Wanawake nao waliweka point zao na si zetu. So kwenye ile event kulikuwa na vitu fulani, unajua watu wengine walevi mule ndani wamelewa, it's like okay, mtu mwingine anakuja na kushika hivyo. Kuna maneno mengine matusi, unatukanwa, unajua ile yep. Kwa mtu fulani anataka aendane na vibe unaoitaka yeye. Kuna maza mengine anakuja anambia can I touch you, unajua vitu vingine sasa nikataja, unajua hivyo yani. Kwa inakuwa mbona inakuwa shida ni modeling ndio iko hivi bana, unajua mpaka unaona bana mimi kama hivi staki, unajua. Lakini baadaye, lakini kuna mtu mwingine anakuja anambia you guy keep it up. Unajua kuna watu wengine pale pale wanakupa moyo bana, let's take a selfie. Mtu mwingine anakuambia bana, nitakusainisha deal fulani, utatoka tena. Kwa hiyo unaona muda mwingine unaona kumbe nikienda mbona mambo mazuri. Kwa upande mwingine hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo nilihisi kama naweza nitashindwa, lakini baadaye nikainuka.
Lakini mimi nataka kujua pia ni aina gani ya mavazi ambayo pengine unaweza kuwa umedesign mwenyewe au pia mtu akisema akudesign, ni aina gani ya mavazi unaipenda haswa katika upande wa modeling yako?
Yeah, okay. Mi aina ya mavazi ninayopenda amini sana ni shati like kama hivi nilivyovaa napenda. So kuna aina fulani ya mashati yapo yale ya vitenge. Yeah, napenda sana vitu fulani vya culture. Yeah, napenda. Na kuna design nyingine ni kama zipo nguo fulani za kufuma za uzi, lakini idesigniwe kitu fulani kama pull neck. Yeah, natumia. Na chini mara nyingi si short, sio mpenzi wa short sana, ni trouser tu ya kawaida ikishonwa pia natumia. Yeah. Na kwenye kiatu navaa, napenda sana, ni mpenzi sana wa moka. Yeah, napenda sana moka. Yeah.
Bwana, imekaa vizuri sana. Lakini pia tumeweza kujua kwamba hapo awali ulituambia unagombea Mr. UDOM.
Yeah, for real.
Hii Mr. UDOM kwako wewe unaionaje? Pengine kuna mtu alishaye kupita ama ndo face wewe unataka kuja kuiibua?
Yeah, of course hii Mr. UDOM ni ndo inaanza, nafikiri huu ndo mara nyingi ilikuwa inafanyika Miss. So nafikiri waandaaji wakaona hii ni nzuri tukaifanya iwe kitu ya tofauti. Kwa hiyo sasa hivi wameweka na Mr. ili iwe content kubwa zaidi. Yeah, hii ndo mara ya kwanza. So akipatikana Mr. itakuwa ndo mara ya kwanza sasa hivi Mr. UDOM. So na I think nitakuwa mimi cause najiamini I will do best. Yeah.
Kujiamini siku zote ndo silaha ya ushindi bwana. Ukiona kama mtu analegarega hivi ujue da bwana hapo kuna tatizo. Bwana, mimi nataka udondoke uweze kuambia watu kwamba hii kitu itafanyika wapi, na otherwise kuna wengine sasa hivi wanaweza wakawa na watch hii kitu alafu wakawa wanataka kujua wanakupigiaje kura, wanafanya vipi, au kuna mchakato gani ambao wanaweza kufanya ili waweze kukuibua ukawa Mr, kwa sababu bila wao pengine labda unaweza ukawa down, ikawa nguvu ya mtu mmoja, lakini nguvu ya wengi pia inasaidia. E bwana, kazi kwako.
Kweli kwa kweli bila nyinyi kweli siwezi nikashinda kwa sababu ushindani mkubwa. Natumia Shakoi_TZ Instagram, ambapo pia ndo utakuta linki huko ambayo itakupeleka kwenye hiyo website. Kwenye website tunaenda tuna like, ndo zinaitwa kama vote. Zile votes zitasaidia mimi kuniweka kwenye nafasi zaidi ya kwenda Kushiriki au kuingia kwenye nafasi nzuri kwa Mr. So unaenda kule, ukifika kule kuna ukisha click kwenye ile Instagram yangu bio ambayo natumia shakoi_tz, itakupeleka kabisa mpaka kwenye website. Kwenye website pale utaenda utavote, utatengeneza kwanza account, utaingiza jina, utaingiza password, utaenda utaselect, kuna juu inaanza Miss, chini kuna Mr, uta click Mr. Nafikiri ni mtu wa pili kutoka mshiriki wa kwanza kwa mpangilio wa kwenye website. Nimevaa nguo fani za culture, nimechora chora, then niko chest out, niko tumbo wazi hivyo. So nipigie pale, utaniwekea nafasi kubwa zaidi mimi ya kushinda. Kwa namba za simu napatikana kwa 0653820008 mwishoni hivyo.
Bwana, kama umeweza kusikia, ukidondoka Instagram kwenye page yake unaweza ukafanya hayo yote, alafu ikakupeleka paka kwenye website na ukamfanya Bwana Shakir kuwa Mr. for the first time akiwakilisha UDOM na mambo yake mengine yote ambayo anaweza kuyafanya. Ukidondoka ndani ya hizo contact unaweza ukaenda kuzipata. Bwana, leo tulikuwa na mwana hapa na ameweza kukwambia vingi. Pengine mimi vinaweza vikawa labda vijanisaidia, lakini kwa namna moja ama nyingine kwako vinaweza vikawa vimekunyanyua sana sana sana. Manake kwa tasnia sasa tunapenda maisha mazuri, lakini pia tunapenda kuvaa, au sio bwana? He bwana, cha mwisho cha kuambia chochote kile ambacho unajisikia, kazi hapa.
Ya, kingine nachopenda kuambia hasa vijana wenzangu, tusikate tamaa kwenye mambo tunayoyafanya, tujitume, tujaribu vitu tofauti. Maisha ni kama mpira, unaweza ukapigiwa mpira unaweza ukatoa sehemu yoyote, unaweza ukautuliza begani, kwenye mguu, kwenye bega. Kwa hiyo fursa sehemu yoyote inapokuja ichangamkie, ikija fursa hiyo ukiona unaweza ukafanya. Mi bro nafanya kila kitu. I'm a model pia, I'm a rapper, I can rap bro. Pia naweza nikafanya, nikienda uwanjani pia naweza nikacheza mpira. So naweza nikafanya vitu vingi kwa hiyo ukihisi unaweza kufanya kitu zaidi ya kimoja, fanya. Kikubwa kuwa na confidence, simamia ndoto yako, utashinda. Kingine wewe ndio utanifanya mimi niwe mshindi, na nyinyi nawategemea kwa kila kitu. So naombeni muni support kwenye hili. Asante sana.
Kafunguka vizuri sana. Bila Mungu hatuwezi kwenda bila haya hapa, au sio bwana? Tunatanguliza dua alafu tunaweka. Mimi nitakuwa wa kwanza kudondosha like, hata kama sio wa kwanza kivile, najua wengine wameshafuata, basi mimi nitakuwa kwenye mlolongo. Ni Rick Empire ambaye nilikuwa nakuletea kipindi hapa cha Interview Day. Mpaka next time, hatuwezi kujua tutakuwa na nani, lakini stay tuned, don't get it twisted. Tunakwambiaga neighbor don't panic, au sio bwana? Mpaka next time.